Wazazi wa Jimmy, asanteni sana bana kwa kutupa guru, kwa kutupa gwiji, kwa kutuita sijui, kutupa sijui nimuite nani. Sasa ona, baada ya kumwambia kwamba wanahabari wako Nairobi, tuko naye hapa Nairobi jamani.
Kanairo Capital City.
Yuko huku sasa yazungumza.
Niko Nairobi sasa, ndo mwaniona bwana. Si ndio?
Ndio hivyo hivyo.
That was the target. Soma, twende Nairobi, tukusikiza ama tukuoche.
Na kijana akajituma sana akasoma.
Hai, nikajituma sana. Mimi nilisoma kwa bidii sana. Lengo ni moja.
Kwenda Nairobi.
Unajua alafu na si kwenda tu Nairobi kusoma, na sikuwa na any idea ya kufanya kitu chengine.
Okay.
Unajua kuna wale watu wenye wanasema nasoma nataka kuwa lawyer, lakini nikianguka nataka kuwa ama nikianguka zaidi nataka kuwa, mimi sikuwa na hiyo. Ilikuwa ni nisome, nipite niwe mwanahabari, nianguke niwe mwanahabari.
Wewe mwanahabari.
Yaani sikuwa na option nyingine yoyote kabisa kwenye akili. Yaani mpaka inafika mahali nimemaliza shule ya upili, watu wanasumbuka, wenzangu wanasumbuka like nifanye course gani?
Chague kosi gani?
Like hii grade inanipea course gani? Ama nifanye like, mimi sikuwa na hiyo kabisa.
Wewe sio yule rubani aliyeishia kuwa chef.